Naitwa Isaac Stuma Eladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko location hapa ambako Kifaru amealikwa hapa, tukaona tupige naye story tu kuhusiana na hichi ambacho kina trend hapa nyumbani kuhusiana na mziki wao na mambo mengi tu. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo inakuaje?
Shwari brother. Tunamshukuru Mungu tunapumua kama hivi. Yeah.
Okay, vizuri sana. Leo hapa tumekuona umeitwa hapa unakuja kufanya kazi. Watu wanaweza kutegemea labda ni kazi yenu ama umeshirikishwa tu.
Yeah, hapa mimi nimeshirikishwa nije ni act kwenye video. Hiyo sio kazi yetu, na kazi yetu hivi soon tu inatoka. Yeah.
Labda inaitwaje kazi yenu na inatoka tarehe ngapi?
Hajatakiwa kutambulisha jina kwa sababu bado kuna vitu ambavyo bado tunaviweka sawa. Tunataka kutoa album. Sasa album yenyewe inatugharamisha mambo mengi. Album yenyewe ni ya nyimbo za hapa hapa kwetu hivi. Sasa bado magharama mengi mengi bado yanasumbua. Yeah, ndio hatujataka kusema hata jina la album au kuongelea kitu chochote kile kuhusu kazi ambayo tunaiandaa. Yeah.
Labda nini ambacho mmekiona labda wasanii wa hapa nyumbani kutokana na album? Yaani tunaona siku hizi kila mtu album, kila mtu album. Wewe una lipi la kuzungumzia?
Yeah, sisi tuna hilo la kuzungumzia kwa sababu sisi ni watu ambao tuna copy na kupaste. Yeah, kama sisi tuna copy, tunatakiwa tu tunaangalia je, wale ambao tunawakopi kitu gani wamekifanya. Ya, sisi mnatunaga, sisi tunafanyaga mtu akishuti na kasabufa, kwa akienda location na kasabufa, sisi naona kasabufa. Akipeleka simu ndo anawekea muziki watu washuti, tunaweka simu sisi nao. Akienda na vyombo vikubwa, sisi naona vyombo vikubwa, sababu gani? Tuna copy na kupaste. Na kuna wasanii ambao washafanya maalbum, na kwenye zile album zao kuna nyimbo tunatakiwa tuzichukue, ndio maana tunatakiwa tufanye kitu kama hicho. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo labda hamwezi kosa kuzichukua kwenye albamu yenu ni ngoma ambayo iko kwenye album ya P-Boy featuring Emoda. Lazima hii kitu iwepo hii.
Ni lazima kwa sababu kwanza P-Boy mimi sijawahi kumfanyaga surprise kwenye kazi zake. Na imani P-Boy anatakaga mimi nimfanyie surprise kwa sababu yule ni kiupande fulani naweza nikamweka kama mkubwa wake na rafiki yangu, mdogo wake yule Fighter mimi ni rafiki yangu. Mwanafunzi wetu tulisoma pamoja. Na mpaka hivi tunakuaga tuko pamoja mimi na ule dogo. Sasa ule blaza mimi nakuaga nimemweka nafasi ya ubraza kabisa kama jinsi Fighter ambavyo anakuaga amemweka. Na ni mtu ambaye tunazoeana naye, na tena kipande mwingine ni bofu. Kwa sasa sisi tumemuoa, si unajua tena hali kama hiyo. Kwa hiyo P-Boy lazima tufanye kitu chake yeye na Emoda, ni lazima.
Okay, vizuri sana. Na hapa nyumbani kuna ngoma nyingi sana zimetoka, na hapo nyuma tumeona kimya sana. Ili kulikuwa nini au ndio vile mnaandaa album?
Ya, ni ukame wa kuandaa album. Ya, tumekaa kimya kwa sababu tunaandaa vitu ambavyo mashabiki wakiona waseme hao kweli ndio maana walikuwa kimya. Unajua tunafanya kitu ambacho hatujawahi kukifanya. Ya, changamoto zipo zinakuwa ni nyingi na changamoto zinakuwa zinatusumbua, kwa hiyo hali kama hiyo. Ya.
Hivi Kifaru labda ni mcheshi sana.
Yaani kupitiliza mpaka usana. Naona hapo location tulipo kila mtu yani ananifurahiki na kila mtu ananipendaga. Yaani kama mimi napataga chance za kuitwa kama hivi, yani ni ucheshi wangu. Ndio.
Hivi Kifaru labda mabrandi sasa yale. Unajua mtu ukiona watu wanakushobokea nini unakuwa unapanda, yani hata mtu akitaka kugusa hivi inakuwaje kwa upande wako?
Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kaulizwa hivyo afu aseme eti mimi sinaga hizo. Unaona, wengi wanajikoshaga sana eti mimi hizo sinaga. Lakini nitakwambia kweli kiupande wangu, mimi kwanza ni mtu wa kwanza kutokutembea. Yaani mimi sitaki kuzurura. Yaani ukiniona hivi, nione niko kazini. Yaani nikija kazini ndo nazurura na ndo nakutana na changamoto kama hizo, na utakutaga siku moja na vimba au najikuta sana kisha nimekuwa na jina la, kwa sababu mimi hapa najiitaga King of Comedy. Yeah, mimi ndo captain wa makomedian wote hapa kambini. Lakini sinaga kujichukulia hiyo eti ndo nidharau watu au ndo nijikute nimepanda kisha wale nao wadharau wale ndo wanasababisha mimi nafika hapa nilipo. Kwa hiyo nikisema ni wadharau, ipo siku nitashuka na watasema kwamba halipanda sana.
Hivi unategemea labda kushuka kwenye mambo yako haya ya comedy labda kama leo umejiita captain na kuna siku labda unaweza ukashuka ukawa tu mchezaji wa kawaida?
Yawezekana kwa sababu si wanadamu, si unajua miundombinu ndio inasababisha mtu anafeli. Na nisikudanganye, mimi ndo wa kwanza hapa kambini kwa makomedian wote, mimi ndo comedian wa kwanza kuleta style yangu ya kipekee kempo. Hakuna comedian ambaye ashawahi kuleta style kama ambayo mimi nilileta. Kwa hiyo najivunia sana kwa ubunifu wangu uliokuwa kichwani, na zaidi nitazidi kubuni kwa sababu mimi bila wao naweza, lakini wao bila mimi hawawezi. Makomedian wote hapa kambini sisi tunawachamba mbali naongea kile ninachokionaga mbele, kwa sababu hawanaga akili ya kujiongeza kikazi. Yeah.
Labda staili gani hii ambayo ulisema umeileta hapa na labda inaitwaje hiyo style?
Ya, kama staili yetu ambayo ilisababisha mpaka ukajua, ukanijua, nikasababisha mpaka ukaniwekea mic kama hivi ili ufanye interview na mimi. Ya, hivi hapa kambini kulikuwa kitu ambacho kama hiki ambacho unakifanya hapa cha Wanyaturu, uliwahi kuona nani amekifanya? Hata wazo haikukuwepo. Tulivyokuja na ndio maana watu walitupokea kwa sababu tulileta kitu cha kipekee tena kitu cha heshima. Ya.
Vizuri sana. Labda ni changamoto gani sasa unakutana nazo wewe kama comedian huko mitaani, labda SMS zile za mabebi nini?
Changamoto nyingi blaza. Ya, nisijigambe, changamoto nyingi na zinakuwa nyingi kwa na zinaboa na zinatufelisha. Ya, naweza nikasema hizo zinanihusu mimi, nisisiweke wazi, ila changamoto ambazo zinanihusu za kupambana mwenyewe na nisimalize bila kushirikisha mtu na bila kumwambia mtu. Ya.
Vizuri sana. Hivi ushawahi kujutia labda kuwa comedian wa hapa nyumbani?
Kuna kipindi niliwahi kujutia. Ya, kuna kipindi niliwahi kujutia kwa sababu nilifanya kitu ambacho wazazi wangu walikuwa hawakipendi. Hapa watu wanavyonionaga kwa sasa hivi nipo huru kwenye kazi zangu. Kwetu mimi siagagi eti naenda kushuti. Ama kwetu mimi siagagi eti naenda nimeitwa huko niende kufanya kazi au naenda kwa Nyaturu kufanya kazi. Hamna. Mimi nachaga nimeaga mother naingia job. Kwa sababu najua ile kazi ninayoifanya mimi ndio inanilisha. Lakini zamani walikuwa wanaipinga kwa sababu walikuwa waoni kitu ambacho mimi nitakifanikisha kwenye ile kazi. Hii ndio kazi imesababisha nimeacha mpaka shule kwa sababu natakiwa sasa nifikishe mbali. Yeah.
Comedy inalipa.
Inalipa tena zaidi. Ya, ukikaza inalipa, lakini usipokaza utasema ilipi. Yeah.
Vizuri. Una lipi la kuambia wale macomedian ambao wanaona labda comedy hailipi?
Mimi hapa nitawaambia wale ambao wanataka kuanza, kwa sababu mimi sijaona comedian hapa. Wale ambao wanataka kuanza kufanya comedy, wale ambao wanataka kuanza, labda wana miundombinu yao mipya ambao wanaiandaa, wapambane kwa sababu comedy ina faida yake. Mimi hapa Spare hajaniita nije tu nibwebweje hapa tu nionekane kwenye video, nikate miuno, nitomboke nini, eti ndo nitoke na njaa, hamna. Mimi nalipwa afu nalishwa kwa kazi niliyoifanya. Kwa hiyo mimi nitawaambia tu wakaze, wawe kama sisi ambavyo tumekaza kwenye game kama hivi. Yeah.
Watu wanasema kwa nini Kifaru aliacha masomo kwa ajili ya kazi? Kwa nini asimalize ili aje afanye kazi ya comedy, ameshamaliza shule?
Ya shule blaza, sio eti shule haijawekewa kila mtu eti ndo atamaliza. Na sio kila mtu anaendaga shule na anamaliza. Ya, na unaweza ukamaliza ukaingia humu humu hii kazi unaifanya ikakulisha. Na shule ukaona kama vile haikufanya chochote, ila shule ina faida yake. Ipi sasa? Mimi shule kwangu imenisaidia kujua kuandika na kusoma na kujua mengine zaidi, lakini shule kubwa ni mama ndo alinisababisha nikajua mengi zaidi. Kwa hiyo haya mengine ninayofanya najiongeza ili nifanikishe kwenye maisha yangu. Kwa hiyo shule mimi nilishindwa kwa sababu ya hii kazi, na niliona shule napoteza muda. Kiupande wangu, sijasema kwa upande mwingine. Niliona napoteza muda kwa sababu naweza nikasema watu wanaenda shule kupoteza muda, kumbe wengine pande wanapata faida. Lakini mimi nasema kiupande wangu niliona napoteza muda. Acha nitafute life, nishakuwa mtu wa kujitegemea, hali kama hiyo. Yeah.
Labda una lipi la kuambia mashabiki zako sasa na mashabiki wa Nyaturu Kwaya na mashabiki wa Moz Public TV?
Ya, cha kwanza mashabiki wa kwangu mimi nitawaambia tu wa wait, kuna kitu kinakuja. Na mimi hapa nakuaga na akaunti yangu binafsi. Akaunti yangu kwa sasa hivi nataka kuwa inatumika kazi, kwa sababu sio eti ndo nimetoka Nyaturu au ndo nimeachana na Nyaturu, no. Ile ni akaunti ya kampuni, yani ni akaunti ya kazi ya watu wote. Kwa hiyo na akaunti yangu binafsi kuna kazi hivi soon ya ile kazi inaitwaje hapa, ile kazi ya Nyago na Dogo Zuu, hata na wao hujui. Ya, ile kazi ya Dogo Zuu inaitwaje mwanangu? Hujui, Nyago na Dogo Zuu hujui?
Vumilia kama.
Vumilia. Ya, ile nitavumilia soon tunaifanya mimi na Marie. Ya, tunaifanya kabisa.
Okay, labda neno moja tu kwa mashabiki wa Moz Public TV.
Neno moja kwa mashabiki wa Moz Public TV, nataka kuambia tu wasitoke kuifuatilia kwa sababu inawajuza mengi, na wasikose kukigusa kile kijibatani chekundu pale ili waweze kupata habari teke teke na makubwa makubwa, na wasisahau Wanyaturu hivi soon kuna kitu kinakuja. Yeah.
Okay, niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante brother, na mimi pia.